Siri sirini, hakuna chanzo kisicho na mwisho. Fahima, mbona kukana maamuzi ya Kikristo? Okay, sasa hivi tuko Majengo na tumepatana na rafiki yangu, jina lake mi namfahamu kama Meshak. Sasa Meshak, unazungumza naye John, eh?
Yes.
John kutoka tu pale Kitui Town, hapo ndo utanipata. Nimekuwa nikifuatilia historia yako kidogo na vile vile leo kama tunavyofahamu ni siku ya kufunga ndoa ya kikwako sasa. Ningependa utueleze juu tuna wengi wanafahamu kama Meshak alikuwa Mkristo na kuna ile jina ingine sasa hawawezi wakalifahamu. Baadaye ulichenji dini. Ilikuwaje, ikafikia vipi ndo maamuzi yako utoke dini ya Kikristo uende dini ya Kiislamu?
Cha msingi hapa naweza sema sasa mimi naitwa Fahim. Kitu ya kwanza naitwa Fahim na Meshak naona nikifutilia mbali kabisa.
Mhm.
Kama nitaamua maamuzi, kila mtu yoyote tupatana naye akiniita Meshak nitamwambia mimi naitwa Fahim. Nafikia wote wenye wananijua kama Meshak. Sasa ni siku hizi ni Fahim.
Wafahamu siku hizi wewe ni Fahimu. Ehe.
Kuna vitu mingi pale kanisani niliona na mi mwenyewe nilikuwa ndani ya kanisa kabisa. Nilikuwa ndani ya kanisa kabisa na mpaka nishaikuwa intercessor wale wa maombi kabisa kabisa, naelewa spiritual doctrine ile ya Wakristo naielewa kabisa na kabisa kabisa.
Yeah.
Na nikakuwa okay, nilikuwa kabla nifikie, nilikuwa high school, nilikuwa siendi kanisani sana, nilikuwa naenda tu juu mamangu yuaenda kile kanisa, naenda hiyo kanisa. Sasa mimi siku moja mimi nikaamua wacha mimi niende kanisa fulani yenye nilikuwa nashinda nikiomba Mungu anionyeshe kanisa yenye nitaenda, sababu nilikuwa nasikia yani lazima nikuwe na Mungu karibu. Ona, nikuwe na place yenye naweza enda kumwomba Mungu, wacha kwa nyumba. So nikaamua kwenda kanisa moja, sitaitaja jina kwa sahi. Mambo ilikuwa inaonekana iko sawa kabisa, kuna Mungu, kila kitu iko sawa. Na
Kanisa yenyewe iko humu humu Kitui Town.
Kitui tu, Kitui, Kitui.
Aha.
Ilikuwa inaonekana kuna Mungu kabisa kabisa, lakini sasa jambo la sasa ndo baadaye sasa mamangu akanifuata huko, tukaanza kushiriki naye huko kanisa moja. Vile alinifuata ameona mimi nimeingia kanisa kabisa na sikuwa napenda kwenda kanisa, ona. So mamangu vile alikuja huko tukaanza kuabudu naye huko kanisani hiyo. Mpaka hii siku nayo ikatokea nao. Siku hizi sijui mapasta wa siku hizi sijui wana nini na vile sai kuenda tu waelewa tu man to man, unapata girl, girl to girl, eh.
Nafahamu. Mhm.
So jamaa akatokezea tu pale, bas pasta wangu ule wa karibu kabisa mwenye.
Meshak, acha nikuulize swali. Samahani nikukatize nikuulize swali.
Yes.
Katika hilo kanisa ambapo ulikuwa unaabudu, kulitokea siku sasa ndo sasa maamuzi yako ibadilike.
Aha.
Kukawa na hiyo harusi ya mume kwa mume ama mke kwa mke. Ilifanyika?
Hapana, haijaifanyika, lakini chenye ilikuwa ni ilikuwa unajua like pale huku ni Ukambani Kitui, so bado watu wanaficha ile vitu, zile vitu zinafichwa, so wanauoga, so wafichwa pole pole tu.
Mhm. Naelewa. Wanawoga.
So mimi jamaa akanitokezea akaniambia hivi hivi, mimi nikasikia niko disappointed mpaka tukarushiana maneno, nikamwambia kutoka hiyo siku sitawahi shiriki kwa hiyo kanisa, na mimi nikasikia nimekuwa discouraged kabisa, nikakuwa discouraged kabisa.
Mhm. Yeah.
Ile siku sasa mimi maamuzi yangu kibinafsi siwezi amua leo na nifanya leo.
Naelewa.
So mimi nimekaa pale nje kabisa.
Kwa miaka 3 mi nasikia bado nasikia nataka kwenda karibu na Mungu, sina kanisa, siendi kanisa, naamka niko sherehe mbaya sana, napiga sherehe, ona.
Miaka 3 huendi kanisa.
So ukapata like mimi vile nilikuja kujigundua mimi mwenyewe nikaona ai, hapana, nafaa kuingiza Mungu mbele ndo ani guide nikuwa vitu zingine sifanyi, sababu kila weekend ungenikosa mahali kama club, ona, ungenikosa mahali kuna sherehe tu yoyote, yani kuna pombe hizo madrugs.
Naelewa.
Oh, so ikafika mahali tu nikaamua hapana, nafaa kukua mahali naenda. Nikajaribu jaribu, nikasikia mi mwenyewe sijifeel kuingia, like sijifeel tu, wacha ningoje tu Mungu anionyeshe mahali nitaenda. Ndo baadaye sasa nikapata na rafiki yangu, hata hiyo kabla hiyo ya rafiki yangu sasa, huo mmoja mwenye alinielekeza kidini yake, nikafika mahali nikakuwa heartbreaks zinanipiga daily daily daily. Mimi mwenyewe nikaona ai, hapana, wacha ni change, wacha ni change, nione nasikianga Waislamu wanakuanga na mahaba na mapenzi mingi, yani huyo mtu atakupenda ile yake yote, ona, na atakupenda ile ya mapenzi ukweli. Mimi nikaamua wacha niingie huko kwa Uislamu, niangalie mrembo mzuri, ni tuanze kutongozana tu, nijue. Unajua the more unakaa na mtu karibu, the more unajua kile anachofanya kule. So
Sasa ilikuwa mwaka gani ulipopata huyo kidosho wako wa Kiislamu sasa?
sasa tuko 2022. Ilikuanga 2019.
2019.
Yeah.
So far 3 years zimeisha.
So far 3 years imeisha. So ile mrembo hakunikataa, tuka vibe vizuri. Mimi unajua mimi nilikuwa ule kijana tu, niko tu.
Huko tu.
Niko.
Sasa katika safari ya mapenzi, hebu tutajie kwanza jina ya huyo kidosho wako.
So Aitwa Sahum, Sahum Isa.
Sahum. Sasa katika ile harakati tunajua maisha pale toka 2019 na Kenya tulipo sasa hivi, tunajua hali ilivyo.
Yeah.
Ni changamoto zipi mliweza kupitia wewe na Sahum?
Cha msingi hiyo time alikuwa bado hajamaliza shule. Na ilikuwa mimi mwenyewe nilikuwa nahofia sana kukaa karibu naye sana, sababu pia kuna zile boundary za kidini ya kwao. Mimi sikuwa nazielewa kabisa. So akiniambia kitu nilikuwa na maybe hapana, naona ni kama kuna changamoto, like mbona tusifanye hivi na mimi nimezoea kufanya hivi na wale wengine. Ona. So hizo ndo changamoto kama kimapenzi, kuna mahali hatungefika.
Yeah.
Ona. Lakini bado tunapendana.
Mnapendana.
Mpaka sasa ile siku ya kuoana sasa ndo kitu ya happen.
Sasa hatima yenyewe na awamu yenyewe imefanyika leo tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2022.
Miaka 3.
Miaka 3 imeisha. Hamjaijuana kimapenzi?
Si nisikudanganye. Zi kabisa.
Hamjawahi hadi wa leo sasa.
Kenye tushaenda mbali, sasa nitakwambia nini, hizi vitu normal kabisa.
Ehe. Naelewa ile hali ya kawaida tu kimaisha.
Ile hali ya kawaida, kama ni kwenda mahali tunatulia, tunapiga story. Most of time inakuwa hivyo.
Wajihisia aje ambapo leo harusi yako imefanyika na imeenda, imekuwa tu kama ulivyotarajia?
Cha msingi kwa hisia zangu kwake, mimi nilikuwa mvumilivu kitu ya kwanza. Na nikaweka expectation kwake siku moja atakuja kunioa, sababu niliona kweli ni mkweli na ako na ule ale mapenzi na pia ni mvumilivu pia. Mpaka siku ya leo mimi najihisi furaha sana sababu ndoto yangu ya kwanza ishatimia yenye nisha set.
Ehe.
Hii ni step moja ishatimia maisha yangu sasa.
Na ni mkondo upi Bwana Meshack ama Bwana Fahim sasa?
Yes.
Ni mkondo upi sasa utaenda kuchukua pale ambapo utampeleka Fahum, that is Sahum nyumbani, eh?
Sawa. Aha.
Sasa pale maisha, unajua wengi husema endapo ushafunga ndoa, sasa umekalia future yako, sasa umeianza juu. Sasa hii ni mkondo ingine ya maisha ambapo unachukua. Sasa itakuwaje kwako ama umejiandaa vipi? Sasa ushakuwa na Sahum, ushampewa officially sasa.
Mi kitu moja naweza sema ni kama nishafunga ndoa, najua kuna kusaidiana. Kusaidiana kimawazo, pia kimaisha pia vile iko, kama ni mimi natoa 100, yeye atoa 100, bado iko hivi sasa sababu sahii kuna mahali tuwashikilia shikilia, si wote hatuko idle.
Yeah.
So kuna ile kusaidiana.
Ona, so kuna ile kusaidiana kimawazo, kifedha, yani mostly mimi ningependa sana kusaidiana kimawazo.
Swali ya mwisho, Bwana Fahimu, ungependa kuambia vipi wale wako pale nje, Wakristo kwa Waislamu?
Yes.
Ni wosia gani ungependa kuwapea?
Mi ningesema kitu moja. Kitu ya kwanza, Uislamu, dini ya Kiislamu iko na utamu wake ukishaijua, ukishaingia ndani. Na pale kuna amani, sababu mimi mwenyewe maisha yangu imechange kabisa. Imechange, naweza sema imechange. Kuna zile step naona mimi Mungu, kama si Mungu hala mwenyewe, kama si Mungu sasa singefika hapo nimefika. So kitu cha kwanza tupende dini, wale Waislamu tupende dini, wale Wakristo pia tujaribini tuingie huku. Mambo ni mazuri huku na kuna ukweli ndani yake mingi sana yenye tumefichwa kule. Nikiwa Mkristo yenye nilikuwa niko negatively kabisa. Hata nakumbuka siku moja nilikuwa nasoma na Msomali moja alikuwa anaitwa Jamal Hathman. Siwezi msahau, ni rafiki yangu sana. Ashaniuliza, Meshack, nataka ungetamani kukua Muislamu? Nikamwambia unless mimi nikuwa mganga.
Mwishowe kaja akawa Muislamu.
Lakini mwishowe alishtuka mwenyewe, nikamwambia mimi nishasilimu, nishakuwa Muislamu, akasema mashallah.